WANANCHI wametakiwa kushirikiana na vitengo vya usalama ili kuwadhibiti wahalifu katika juhudi za kupunguza visa vya uhalifu katika jamii. OCS wa kituo cha Misikhu Sarah Situma akizungumza kwenye mkutano wa uhamasisho wa huduma bodaboda katika wadi ya Ndivisi eneo bunge la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma, amehoji kuwa usalama ni jukumu la kila mmoja na ushirikiano unahitaji, huku akiwarai wananchi kuwatambua wahalifu hasa wanaouza dawa za kulevya zinazochangia kudorora kwa usalama eneo hilo. Afisa huyo aidha amewataka wahudumu wa bodaboda na wananchi kwa ujumla kushirikiana na maafisa wa usalama wanapotatua migogoro badala ya kuzua fujo.
Wanavuta bangi, surely tumejaribu. Nani hata nyinyi pia mnatumianga, mimi najua. Lakini ile kitu iliyoko, tunataka mtuletee ile mtu anawauzia. Msikuja ati mimi nimekosana na huyu ama nimekosana na yule, nikuje niseme ya kwamba yule ako na bangi yule yule. Nataka muniletee hiyo majina ndio nikae chini na afisa wangu tujipange. Unajua sasa mahali tuko huko mimi siwezi jua ya kwamba bangi inatoka mahali fulani. Lakini kama nyinyi mnajua mnaweza kuja mnielezee. Najua hiyo kazi itakuwa rahisi. Ile askari wanachezanga, mnasema wanacheza kamari, sijajua ni sababu hamjaniambia. Na hiyo kitu itatoka kutoka kwenu. Bora mkuje na mkuje, si ati mmekosana na askari fulani ati ukuje useme huyu askari anachezanga kamari. Mpaka tuwe na ushahidi. Na wakati umeletea hiyo jina, mimi mwenyewe nitafanya uchunguzi nijue ya kwamba yenyewe hii ni ukweli ama sio ukweli. Na ikipatikana ni ukweli, hata huyo askari iko mbinu ya kudeal na yeye. Iko mbinu ya kudeal na yeye. Either unajua kiadministrative, ama kama ni kwenda, kama amefanya makosa, kama ni yeye ndio ana supply nyinyi na bangi, askari ni kutenda kotini tunapeleka. Sababu yeye pia ni binadamu tu na amefunzwa sheria. Kwa nini avunje sheria?
I want you to remove something called perception in your mind. Having belief ya kwamba polisi watachukulia kwamba obviously mtu ya motorbike ndiye amekosea. Sawa sawa? Hiyo kitu hakuna. Saa hii hata wewe unaweza kukosa haki yako uchukue hiyo moto na wewe umekosewa. I know around two cases ambaye driver ya hiyo gari na si matatu alikuwa wrong. Lakini kwa sababu motorbike hakuna, Hakuna step moja ambayo utaenda. Hata ilikuwa ni recently. Hata nimetuma watu waende kutafuta hii. This is a straightforward case. Ninyoroshe hii driver. Yeye ako na beliefs. Alisema ya kwamba yeye ana insurance, ana driving license. Nikamwambia kwamba nitafunga, wewe kuja tu nitakusaidia. Still ana believe ya kwamba mimi nataka kukamata yeye. Utafanya namna gani? Wacha nikuambie kitu moja hapa, na nimepeleka watu kotini. Supposingly wewe accident imetendeka na umechukua motorbike hapo ukaficha. Mimi nikapata nikaenda kuchukua hiyo motorbike. Iko kitu inaitwa destroying of evidence. Ukiwa unajua intentionally ya kwamba wewe ulifanya hivyo. Iko kwa penal code unastaki 116. Ukiangalia hapa iko mzuri sana, imeandikwa pale kwa sheria. So na tumestaki watu naye hapa. Mtu anasema hapana, wacha niende nifiche. Na sisi tunafuatilia, tunajua.
Kwa upande wake, kamanda wa trafiki mjini Webuye Idris Alkano amewataka wahudumu wa bodaboda kufuata sheria, akifutilia mbali dhana potofu kuwa maafisa wa polisi wapendelea madereva wa magari ajali inapowahusisha wahudumu wa bodaboda na magari, huku akiwataka kutotoroka. Huku mwenyekiti wa bodaboda eneo la Webuye Mashariki Masika Skalame akipongeza uhamasisho huo.
Sasa Bwana Bes, sisi tumeshukuru kwa niaba ya viongozi wangu wenye tumehudhuria hii kikao. Tunasema usichoke. Donald, usichoke. Deputy Base, tunakukaribisha. Hata kama kesho utakuwa na nafasi unatuambia, sisi tunakupeleka huko ndani ndani penye Base huwa anatembea. Pia wewe ujue huko, vijana wakujue huko ndani ndani. Si ni kweli?
Willy Khaemba kutoka Ndivisi, kaunti ya Bungoma.